Mheshimiwa Makamu wa Mwenyekiti, nitumie nafasi hii sasa kuendelea kuisisitiza ofisi ya mkurugenzi, yale maeneo yote ambayo yana changamoto lakini ofisi imeweka utatuzi wa changamoto, utatuzi wa changamoto uende ukazingatiwe ili kuondokana na changamoto hizo. Nina imani changamoto hizi zikitatuliwa kwa wakati, tutakuwa tumetenda haki kwa wananchi wa Ushetu, kwa sababu changamoto ndizo zinazotukwamisha kuhakikisha wananchi wa Ushetu tunawahudumia kwa kiwango kile ambacho kinapaswa kuhudumiwa. Na baraza limeshauri, tunayo changamoto katika ukusanyaji wa mapato, tunayo changamoto ya kutokupeleka fedha kwa 100% katika miradi ya maendeleo kwenye bajeti iliyopita. Sasa tunaanza upya, tunaingia kwenye bajeti mpya ambayo sasa changamoto ambazo zilikuwa zimetukwamisha tuende tukawe nazo makini ili kuhakikisha tena haturudi huko tulikotoka. Lakini tunayo changamoto ya kutokufikia makusanyo ya 100%. Nina imani kwa mikakati ambayo imewekwa na ofisi ya mkurugenzi, mwaka huu tunaenda kukusanya makusanyo kwa 100%. Lakini pia ipo changamoto ya wakulima wa tumbaku. Jambo hili sisi kama baraza, kutoka kwenye vikao vyetu hata vya baraza la robo na hata leo baraza la mwaka, tunaiomba sana serikali jambo hili ilitizame kwa umakini ili kuhakikisha wananchi hawa wanalipwa haki yao. Kwa hiyo nitumie fursa hii pia kuiomba ofisi ya mkuu wa wilaya, ofisi ya mkuu wa mkoa kuhakikisha jambo hili linasimamiwa vizuri. Nina imani serikali ya awamu ya sita ni sikivu, jambo hili italibeba kwa mikono miwili na wakulima wetu watalipwa ili waendelee na shughuli zao kama kawaida. Mheshimiwa Makamu wa Mwenyekiti, huu ni mkutano wa mwaka. Kwenye ajenda yetu ya pili ilikuwa ni shughuli ya uchaguzi. Nianze na kukupongeza wewe kwa kuteuliwa pia kuwa makamu mwenyekiti mzoefu ambaye tulianza na wewe na baadaye umesema mlipokezana kijiti na rafiki yako ambaye mlinyonyana damu na leo amekurudishia. Mimi nikutakie tu majukumu mema na karibu sana.
Asante sana.
Kiti ni kile kile, majukumu ni yale yale, lakini mchaka mchaka mbele kwa mbele. Hivyo hivyo umefanyika uchaguzi wa wenyeviti wa kamati za kudumu. Niwapongeze nyote mliochaguliwa. Na niombe tu niseme kwenye kuchaguliwa, swala la kuchaguliwa ni kitu kingine, lakini kuna jambo la kutimiza majukumu kwenye nafasi uliochaguliwa nayo pia ni jambo jingine. Mimi niombe sana, nimuombe sana Mungu, sina mashaka na nyinyi, lakini muisaidie ofisi ya mwenyekiti katika kutimiza majukumu ambayo wenzetu hawa wametuamini ili tuweze kuyasimamia vizuri. Mheshimiwa Makamu wa Mwenyekiti, nisiwe mchoyo wa fadhila. Niwapongeze waheshimiwa madiwani wote kwa ushirikiano kwa muda wa mwaka mzima tangu tulipokaa.
Wakati tunapitisha bajeti, miradi hiyo ilikuwa imepangiwa bajeti katika mwaka wa fedha unaoendelea, miradi hiyo itakuwa itatekelezwa. Lakini iwapo miradi hiyo haikuwa imepangiwa bajeti, haiwezi kutekelezwa nje ya bajeti. Hivyo Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimhakikishie mjumbe, iwapo miradi hiyo iko ndani ya bajeti itatekelezwa. Lakini pia tukumbuke kwamba sisi kama halmashauri ya wilaya ya Ushetu kwa mwaka wa fedha uliopita hatukukusanya kwa 100%. Kwa msingi huo sasa sio rahisi tukawa tumepeleka fedha kwenye miradi yote ambayo tulikuwa tumepanga.
Naomba nitoe tu neno langu la shukrani kwa waheshimiwa madiwani wenzangu kwa kuniamini tena mara ya pili kwa kunirudisha nafasi hii niliyokuwa nayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kipindi napumzika, waheshimiwa wajumbe niliwashukuru na kuambia neno. Mimi na Doa ni marafiki, tena wale ambao Kwa mila zetu huwa tunakata damu ya mwenzio na mwenzako anakata damu yako, huyu analamba damu ya mwenzio na wewe unalamba damu yako. Kwa hiyo sisi tulilambana damu. Kwa hiyo sasa niliweza kuambia Mheshimiwa Mwenyekiti neno moja kwamba ni kama mtu umebadilisha mfuko wa shati huu ukatoa fedha huku ukaweka mfuko huu. Kwa hiyo ndicho mlichofanya wajumbe leo. Kwa hiyo dawa ni yule yule na mienendo ni zile zile. Kwa hiyo Mheshimiwa wajumbe, mimi niwashukuru sana kwa kumleta Doa mwingine wa pili hapa. Kwa hiyo mwakani tena yanaweza yakatokea matokeo mengine, Doa akarudi hapa, msishangae. Ila niwaombe tu nafasi hii, msio mnagombea wengine, mtuachie sisi. Niwashukuru sana waheshimiwa wajumbe, lakini niwaombe tu waheshimiwa madiwani, mimi niko hapa sio kwamba nitakuwa mkamilifu kiasi kupita nyinyi, na nyinyi mmenichagua mimi kwa sababu mimi sijawazidi akili. Ina maana nyinyi tu mmeniweka nafasi hii